Bwana, hiki ambacho hivi sasa kinaendelea kunako kikosi cha Simba, unaweza ukawa na maswali mengi, lakini kubwa zaidi ambalo mtu anaweza akajiuliza ni namna ambavyo Simba inafanya shughuli zake katika ngazi ya uongozi imekaa namna gani vipi. Leo nilitenga muda wangu mkubwa kujaribu kufuatilia kile ambacho kinaendelea kunako kikosi cha Simba na nikamsikiliza pia mwenyekiti Murtaza Mangungu, yeye akizungumza kile ambacho kilitokea siku ya jana mara baada ya kufanya kikao, na baadaye tukashuhudia barua rasmi ikipostiwa kunako klabu ya Simba ikikanusha kile ambacho amekifanya Murtaza Ali Mangungu. So baada ya kumsikiliza vizuri mwenyekiti nikagundua miongoni mwa changamoto kubwa ambayo hivi sasa ina ikabili Simba ni nguvu ya watu kuhitaji madaraka kunako kikosi cha Simba. Nguvu ya kuhitaji madaraka kunako kikosi cha Simba hali ya kuwa ya kwamba kuna baadhi ya upande unapewa nguvu na kuna baadhi ya pande sasa hivi haitambuliki kabisa. Kwa mujibu wa katiba mpya ambayo ya Simba ilikabidhiwa mwaka huu 2026, ilikuwa inatadabaisha kwamba upande hivi sasa wa wawekezaji na kadhalika huko ulikuwa tayari umeshakufa rasmi kabisa, na mtu pekee ambaye mwenye nguvu ni Murtaza Ali Mangungu, kwa maana upande ambao yupo Magori na wengine huko sasa hivi hautambuliki kisheria. Lakini Mangungu kutokana na busara ambayo yuko nayo ameendelea kushikilia pande zote ambazo zilikuwepo, ambazo zilikuwa zinatambulika na katiba ya mwanzo, tofauti na katiba. Maana Simba ikumbukwe hivi sasa inakwenda kwenye mabadiliko. Sasa cha ajabu ni kwamba hivi sasa ile huruma yake ambayo alifanya kunako kikosi cha Simba imekuwa inamgeuka sasa. Hivi sasa inamgeuka, na hiki ambacho kinaendelea kunako kikosi cha Simba ni kutokana na huruma ambayo yuko nayo Murtaza Ali Mangungu kama kiongozi mkuu wa klabu, kuwavumilia viongozi, kuvumilia saidi nyingine ambazo ziko kimsingi ambazo hivi sasa kikatiba hazina nguvu. Tumeshuhudia Mangungu alifanya mkutano ambao unatambulika kikatiba, lakini ukiachana na hivyo tukashuhudia upande ambao kimsingi hautambuliki kikatiba umekwenda kukanusha. Utagundua kwamba kuna watu ambao wanaforce nguvu, kwa maana upande wa Magori. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo jambo lilivyo, utagundua kwamba kuna sehemu ambayo upande wa Magori wana force kuwa na nguvu ndani ya Simba ambayo kimsingi haipo. Hivi sasa katiba ya Simba mpya inamtambua Mangungu kama ndiyo kiongozi mkuu wa klabu ya Simba, kiongozi mwenye wadhifa juu wa klabu ya Simba na mwenye mamlaka kuliko kiongozi wote ndani ya Simba. Lakini kile ambacho kilifanywa, barua rasmi ikaenda ikapostiwa kwenye peji rasmi ya klabu ya Simba, ni dhahiri shahiri inaonesha wazi ya kwamba licha ya nguvu kikatiba ambayo yuko nayo Mangungu, lakini nguvu ya kiutawala ya uhalisia ndani ya Simba Mangungu hayuko nayo, kwa sababu ni jambo la hatari na la aibu mno kiongozi mkubwa wa klabu kwenda kudhalilishwa kwenye peji rasmi ya klabu. Yaani tunazungumza Mangungu ndo president wa Simba. Kwa maana yeye ni mwenyekiti pale, kwa wao watambui mambo ya rais. Pale ni mwenyekiti wa Simba, kwa maana ndo rais wa Simba, si ndio? Iweje viongozi ambao hawana nguvu ndani ya Simba wakapublish taarifa ya kukanusha na ya kumdhalilisha mwenyekiti na kuonesha kwamba mwenyekiti ajui majukumu yake, mwenyekiti ajui katiba ya Simba inasema nini, mwenyekiti haelewi nini ambacho anakisema. So kwangu mimi ukiniuliza, nitakwambia kwamba kuna namna ambavyo mwenyekiti wa klabu ya Simba anapitia nyakati ngumu, na unaweza ukaenda mbali ukazungumza kwamba huenda ile nguvu ya watu kutaka madaraka ndani ya Simba imekuwa kubwa, kwa maana upande ambao yupo Magori, kina Moko, wawekezaji huko wameonekana kuitaka zaidi Simba, lakini katiba hivi sasa ikumbukwe inatambua zaidi wawekezaji. Kwa hiyo lazima Simba waende kwenye mabadiliko, na leo hii mwenyekiti anajaribu kufanya namna ya maboresho kunako kikosi cha Simba. Wanashuhudia watu wanakuja wanaibuka na press hizo release. Kwa mimi binafsi kuniuliza, nadhani mwenyekiti wa klabu ya Simba Hichi ndicho ambacho kinamhukumu huruma yake binafsi, busara yake binafsi kama mwenyekiti ambaye amechaguliwa na wanachama wa Simba ipo ama inamponza mwenye na kuonekana kama ni mtu ambaye ana uadilifu wala maadili wala hajui katiba ya Simba inasema nini, na mwisho wa siku anaonekana kama ni mtu ambaye amekwenda kufanya jambo la kitoto na lisilokubalika na kumchafua katika sekta nzima ya uongozi wake tangu amekuwa mwenyekiti. Itoshe kusema ndani ya Simba ni zaidi ya magrupu mawili yapo, kila mmoja anavutia upande wake, kila mtu ana struggle kuhusu nguvu ndani ya kikosi cha Simba, na tutashuhudia mengi. Na kwa hali hii kuiona Simba inakuwa bingwa ligi kuu soka Tanzania bara, tunaweza kusema kwamba tusahau. Kwa hali hii kuiona Simba inakuwa bingwa wa ligi kuu tusahau.